Kwa majina naitwa Joseph Makongoro, mlezi wa chama cha wafugaji taifa. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha siku ya leo tukawa tumekutana hapa. Lakini mbili, tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya kwenye nchi yetu. Ni wazi kwa maelezo ya mwenyekiti hapa, ni kazi kubwa sana amefanya hasa hasa kwenye sekta ya wafugaji. Lakini mbili, ni mshukuru mwenyekiti wa chama cha wafugaji. Ameeleza, sio tu kueleza, mambo aliyoyafanya ni mambo ambayo ni ya kushikika, yanayoonekana. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hilo mwenyekiti, tukupongeze kwa dhati kabisa. Tatu, ndugu waandishi wa habari, kwa mara ya kwanza nilipoteuliwa nilizungumza ndani ya ofisi hii ya mwenyekiti wa chama cha wafugaji, nikasema wafugaji na wakulima ni watoto wa mama mmoja. Ni wale watu hawawezi kuishi bila kumtegemea mwingine. Mkulima anamtegemea mfugaji kwa kitoweo, lakini mfugaji anamtegemea mkulima kwa ajili ya chakula. Sasa nikasema kwamba kuna sababu gani hao watu wagombane? Najaribu kujibu swali pia la mwandishi aliloliuliza kwamba hakuna sababu ya kugombana hao watu. Na kimsingi unapomzungumzia mfugaji unamzungumzia mkulima yule yule. Hasa hasa kwa watu wa kanda ya Ziwa wanaelewa hili nalolisema. Kwa hiyo tulitoa wito kwamba haya makundi mawili hayapaswi kuwa maadui, yanapaswa kuwa pamoja kwa sababu ni makundi yanayotegemea. Lakini nimshukuru mwenyekiti, nishukuru serikali yangu chini ya Dr. Samia kwa kazi kubwa iliyofanyika. Nyie ni mashahidi, miaka ya nyuma migogoro ya wafugaji na wakulima ilikuwa ya kiwango cha juu. Kila siku tulikuwa tunasikia kuna mauaji, kila siku utaambiwa Kilosa, utaambiwa Kiteto, utaambiwa Ngorongoro, utaambiwa kila mahali. Lakini ukitazama kwa kipindi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita aliyoingia na kipindi ambacho mwenyekiti wetu amefanya kazi, hii migogoro imepungua kwa kiwango, kama tungepima kwa asilimia tungesema imepungua kwa asilimia 80. Kwa hiyo nimpongeze kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri, lakini mwenyekiti wa chama chetu cha wafugaji kwa kushughulikia, maana ninafahamu ndani ya chama hiki kuna kamati maalum inayoshughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo kila mgogoro unapotokea, kamati chini ya mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia migogoro wanawahi, lakini ofisi ya chama cha wafugaji wamekuwa wepesi kuwawezesha hawa watu kukimbia kwenda kuona mambo yalivyo na kuweza kuyatatua kwa wakati. Lakini nikipongeze chama changu cha wafugaji nikiwa kama mlezi kwa mafanikio makubwa yaliyoelezwa yaliyopatikana kipindi ambacho toka kianzisho mwaka 2013 kumekuwa na mafanikio ambayo tuseme tukiri kwamba kwenye awamu hii yamekuwa makubwa zaidi. Siwezi kuyarudia kuyataja, mwenyekiti ameyasema. Lakini chama chetu cha wafugaji, ndugu waandishi wa habari, ni chama cha mfano. Ni chama cha mfano kwa sababu kuna vyama vingine huko hatutavitaja. Swala la demokrasia wanapiga kelele nje, lakini wao hawaliishi. Sasa chama cha wafugaji pamoja na kwamba kingetazamwa tu kama ni chama cha watu ambao ni watu wa chini, lakini ni chama kimekuwa cha mfano kinachofuata katiba ya chama chake ambayo kimsingi ni zao la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana sasa tuko hapa tunazungumzia swala la uchaguzi ambao utafanyika tarehe 8 mwezi ujao, mwezi wa 4. Kwa hivyo Tutoe wito pia kwa vyama vingine vya kiraia na vya kisiasa kwamba wafuate mfumo wa demokrasia ulioingia mwaka 1992 kwa kuwa na chaguzi kila pale inapotokea kwa mujibu wa katiba zao walivyojiwekea. Pia kama mlezi nitoe wito kwa Tume ya Uchaguzi. Ni mzingatie sheria na kanuni. Mtu anayestahili kuwa kiongozi msimfanyie figisu ya namna yoyote. Na ndio maana nilipenda nizungumze hapa kama mlezi wa chama hiki, nisingependa migogoro ndani ya chama chetu, kwa sababu nimeeleza chama chetu kimekuwa ni chama cha mfano ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ambayo ni nchi ya kidemokrasia, na mmeona mfano wa rais wetu ambaye amezingatia zile zinaitwa 4R. Maana yake hatutaenda nje na hizo 4R kwa kuzingatia kwamba sisi tumejipambanua ni chama ambacho ni chama sio kikongwe, lakini ni zaidi ya kile kikongwe. Wito huo ni kutake mwenyekiti wa tume usimamie hayo majukumu. Lakini nitoe wito pia kwa wapiga kura ambao ni viongozi wa chama cha wafugaji Tanzania kutoka katika wilaya. Tumeelezwa wakati chama kinachukuliwa na mwenyekiti, uongozi huu ambao unamaliza muda wake, kulikuwa na wilaya tatu za kichama, lakini kwa sasa tuna wilaya zaidi ya 85 za kichama kwa maana ya kiufugaji. Kwao ni kazi kubwa, na tunatarajia kuwa na wapiga kura wengi watakaohudhuria kwenye uchaguzi wetu. Hivyo wafike na wachague mtu ambaye anastahili kuwa kiongozi wetu. Mwisho kabisa nirudie kushukuru serikali iliyoko chini ya rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Nishukuru viongozi wa chama cha wafugaji pamoja na tume. Mpaka sasa hivi sijapokea malalamiko makubwa. Mnaenda vizuri. Malalamiko yale madogo tumeshawaelekeza namna ambavyo unapaswa myashughulikie. Kwa nashukuru uongozi kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na mnaenda sasa, tunawaachia sasa wapiga kura wao wataamua kwamba muendelee au mpumzishwe. Lakini imani yangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sidhani kama kuna shida, lakini kwa sababu chama chetu ni cha kidemokrasia, kila mmoja ana haki na sisi tutampokea kiongozi yote anayeweza kuchaguliwa. Asanteni sana.